Kocha wa Simba Sports Club Roberto Oliveira, raia wa Brazili, amesemekana kwamba kuondoka usiku usiku kwenda nchini kwao Brazili. And of course Oliveira ambaye ana umri wa miaka 62 ameondoka usiku kwenda nchini Brazili kwa shughuli binafsi za kifamilia na anatarajiwa kurejea nchini humu mwisho wa mwezi huu. And of course Roberto ameondoka Tanzania kwenda Brazili ikiwa leo ni siku ya 21 toka aanze kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. And of course kocha huyu ameweza kufundisha And of course kocha huyu ameweza kuiongoza Simba zaidi ya michezo mitano, mitatu ikiwa ni ya kirafiki and of course miwili ikiwa ni ya ligi kuu hapa Tanzania. And of course watu wengi wameweza kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumwondoa Oliveira kwenda nchini Brazil haraka haraka hivyo, and of course usiku usiku, na kuachia maswali mengi sana mashabiki wa Tanzania. Mashabiki wa Tanzania hasa hasa wa Simba Sports Club. And of course tunatambua kwamba Simba atakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ambaye atakuja kuweka kambi hapa kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. And of course Oliveira ambaye mpaka sasa ana matokeo mazuri toka ameweza kuifundisha Simba kwa kuweza kufanya vizuri katika michezo miwili ya ligi kuu hapa Tanzania. And of course watu wengi wameweza kuanza kuweka imani naye, kuweza kumwamini huku akiongezana na kocha Juma Mgunda. Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment unalichukuliaje swala la Roberto Oliveira kwenda nchini kwao Brazil usiku usiku bila kutoa taarifa yoyote. And of course mashabiki wengi wameweza kuweka comment kuhusiana na swala ambalo ameweza kulifanya kocha huyo Roberto Oliveira. Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, then ukaniambia pia unalichukuliaje hilo swala la Roberto Oliveira kuondoka nchini kwao Brazil usiku usiku. Hizi ni headlines za habari kwanza. And of course endelea kusalia hapa na kuturn on alama notification, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari nyingi zaidi. Mimi naitwa Buda Panther, unaweza kuniita Mtanzania. Chao chao.